Nikufe hivi hivi umeniacha mimi jamani. Kwanza nadai kodi ya nyumba. Mangi mwenyewe ananidai madeni kibao, yani hataki hata kunipa chumvi. Bora angebaki mwenyewe. Kila siku anakuja kunidai. Jamani, mume wangu amekufa.
Pole pole pole.
Yaani mume wangu amekufa jamani.
Pole si.
Mwenzenu nampenda mume wangu.
Pole lakini pole.
Yaani amekufa mimi, ameniacha nadaiwa kodi ya nyumba.
Pole.
Alafu mtoto wangu mwenyewe amerudishwa shule.
Pole pole dada.
Alafu yule mtoto wangu mdogo mwenyewe anakula sana, yaani yeye kila siku anakula kilo 2 peke yake. Sasa mfikiri mimi nitaweza kumlea? Bora nife mimi.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo, nakufuru, usiseme hivyo. Usiseme hivyo dada.
Sasa huyu Mungu huyu zingenichukua mimi mwenyewe.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Bora yeye angebaki akalipe madeni ya watu akalie watoto wake.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Sasa mimi nitawezaje kulea watoto?
Pole pole dada.
Yaani mtoto wangu mwenyewe yule wa mwisho anakula ugali kilo 2 peke yake. Alafu kwa Mangi hatujamalizi deni, mimi nawezaje siangalii mwenyewe watoto? Jamani, alafu mume wangu mwenyewe nilikuwa nampenda, ananisaidia kuosha vyombo.
Pole, imeshatokea.
Siwezi kuishi peke yangu. Watoto wanataka matumizi makubwa. Nadai mtaa mzima mimi. Kweli ningekufa mimi, yeye mwenyewe akabaki kulea watoto wake.
Unakufuru, usiseme hivyo.
Pole kwa msiba.
Sasa mbona mnaniacha mambo yenyewe haya si mmekuja? Shikamoo.
Unaonekana una huzuni kweli.
Sasa mbona mimi na huzuni, mbona umekuja umevaa hizi nguo za marehemu?
Unampenda mumeo? Sawa. Sisi tupo tayari kukurudishia mumeo.
Bora umrudishe kwa sababu ameondoka na nani na ile nani asili ya benki. Mimi nashindwa kwenda kutoa zile hela zake za nani zile za lidanda sasa nashindwa kulea watoto. Mrudishe tu kwanza hapa sasa hivi, mwenyewe nimemkumbuka.
Huo uwezekano upo hata sasa hivi ukitaka namleta hapa.
Sasa si umrudishe kwanza. Ungemrudisha alafu ndio uanze kuniuliza maswali.
Ah, sawa. Ili yeye arudi, itabidi tubadilishane. Itabidi wewe sasa ndo ukuje huku.
Nikuje wapi nipeleke wapi?
Yeye aje kurudi hapa, alafu wewe tuondoke kule, yani twende kuzimu. Kwa kuwa unaonekana una huzuni kweli, alafu unampenda sana mume aweze kuishi huku duniani.
Ha? Yaani unichukue umeende huko nikafe? Wewe vipi? Mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Yaani wewe umetuma mimi uje unichukue mimi. Yeye mwenyewe si ameomba kufa, kwani mimi nilimtuma aombe kufa? Ha! Wewe vipi? Kwani mimi nimekwambia nimeshindwa kulea watoto wangu?
Si usimame sasa, unaonekana unalia, unampenda mumeo sasa kwa kweli.
Sasa si nimekwambia hivi, yeye mwenyewe ameomba kufa, mimi sijamwambia afe. Alafu yeye siku imefika ametanguli, sasa unataka kunichukua mimi, alafu yeye arudi kufanya nini? Kwanza hajui kufanya chochote, bora hivyo amekufa.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya WAJUE TV. Asanteni.